Kali namna mtatuenda na sisi na mapresha. Ona nimeinuka hapo, si nimekanyaga manini. Nini sasa mnaenda mnalia ovyo barabarani? Mpelekwa nini huko jua kali la namna hii? Hapana jamani, mtatumaliza. Kaa hapa utulie kwanza na mimi nielewe nini kimekukimbiza huko. Kimekukimbiza nini huko?
Yaani hata sielewi mamangu.
Yaani sasa nini jua kali?
Yaani sijui ni kipi kime, yaani hata sielewi, sipati picha kwanza. Yaani kuna kitu nimekiona cha ajabu mama.
Kama kipi? Jua kali hili mashetani anazurura ovyo.
Sijui ni kama nyoka, sijui ana rangi gani, yaani nimeogopa kweli mamangu.
Unatafuta mwenyewe kwenda unasampa mchana kutwa.
Amna mama.
Yaani mpaka nimetamani nipae. Nimeshindwa hata kupaa.
Hey, mamangu hamna hata.
Pole sasa, pole.
Asante mama. Mama, naomba maji.
Kana pia ameenda kuchuma mboga. Mtu anazurura ovyo.
Kuna sehemu tu nilikuwa nimeenda.
Pole.
Asante.
Unasemaje sasa?
Niseme nini?
Shambani umekwenda lakini wewe hujaenda. Umeona mazao?
Mazao yamependeza vizuri.
Hati eh? Ni mwaka huu mzuri eh?
Mzuri.
Safi sana.
Sasa wewe mbona sijakuona huko shamba ulikuwa?
Shambani kwenye bao.
Hivi hilo bao ndo utakula?
Eh. Sasa tufanye kazi wote na mjukuu Ile mjukuu wetu yule.
wako yuko wapi? Yuko wapi?
Jina lake nani anaitwa?
Umemsahau tena mjukuu wako?
Ah, sasa nasema analuka luka kama ndege.
Eh.
Basi niite ndege.
Mwite tu Jessica.
Jessa. Jessa.
Woza.
Lete maji hapa. Mbona unataka kiuni kiuni maana yake nini? Itikia be. Sasa unaitikia Jessa, unaitikia eh.
Wewe naye. Kwani mheshimu babu yako?
Ah, bibi unajua babu wengine bana mnakera bana.
Tunakera. Hata kwenda shamba hata. Yeye ni kulandalanda.
Umepata wanaume ati?
Ah, babu unakunywa maji unywi bana.
Anakuuliza kwanza, umepata wanaume?
Unamshonzaje babu yako?
Najua bibi bana, babu anakera. Sasa mimi wanaume napata wapi? Napata wapi mimi wanaume? Ah.
Sasa
ameshakuwa mambo yako ya kihunihuni tu. Eh? Sisi hatukulelewa hivyo.
Unijui mimi?
Ah, mnakera bana, mnakera.
Watoto wa siku hizi hawajui kama mimi babu yake ati Mama yake ni
Hajui. Tumemsumbukia mama yake hakuwa hivi. Eh, wakati tumemzaa alikuwa na matatizo kama huyu.
Ilikuwa hakuna matatizo. Lakini watoto wa sasa hivi hao sio wanakuwaje sijui.
Eh, sijui ndio tuseme Karina ya leo.
Eh, Karina ya leo. Wala mtamuuza tu huyu.
Uende ukamuuza.
Eh, kabisa nipate
duka la kuuza watoto.
Kajogoka kuku nafuu.
Tuje tule.
Eh. Tule kule kule tumuuze tumpeleke huko ende.
Eh. Na umeshampata wa kununua.
Wa kununua?
Eh.
Si sokoni tutampeleka.
Eh. Haya.
Ati ni maji kwanza.
Upoze kifua. Moyo unadunda. Umlee vizuri. Umbembeleze. Wakikuletea ka shilingi 200 au ka sukari, si utafurahi?
Alhamdulillah.
Eh?
Jessa.
Waza.
Unanitikiaje mimi hivi wewe? Mbona bibi yako eti ona vile umevaa mpaka tumbo naliona kitovu na kiona kitovu.
Bana babu, hebu lete bana kama ume.
Unaona?
Ndio hivyo. Tafanyaje?
Watoto wa siku hizi.
Au uje umwambie tu, mpigie simu na mama yake.
Mamake simpigie simu. Mamake simpigie simu. Sababu mamake nikimpigia simu atakuwa na wasiwasi.
Na hivi ana pressure.
Bwana we.
Utapata hasara.
Ya kazi gani? Ye mwenyewe huyu mtoto wa kike huyu.
Umuulize kama kapata mchumba, umuozeshe.
Jisa.
Aende kwa huyo.
Alo, hebu njoo mara moja. Ndani humo mna nini ndani humo?
Ah, babu achana mimi bana babu.
Hebu njoo.
Wewe Jessica, sana kuita babu yako.
Lakini babu wewe bwana una shida gani?
Lakini kwa nini?
Nikija uniambie hata kitu cha maana.
Nakupenda sasa. Nakupenda.
Yaani kumbe wazee wengine kadi anavyoenda anakuwa na akili nusu eti.
Lakini nusu mimi.
Ah. Na kila bana babu. Mbona upo kama bibi?
Mimi sina kero. Nataka nikuulize hivi.
Ah.
Nataka nikuulize hivi. Mbona siku hizi umekuwa mbishi sana wewe?
Mbishi ndio kitu gani sasa?
Eh?
Mbishi kitu gani?
Mbishi. Hujui ubishi wewe?
Ah. Wazee wengine bana mnazeeka vibaya bana.
Hebu achana naye. Bibi yangu, hebu sogea hapa.
Sasa nasema hivi, mjukuu wangu umependeza kweli, mjukuu wangu. Umependeza kweli. Cheki ili no hadi.
Kwa hiyo namtafuta na mjukuu tena, na mimi nipo.
Sasa
Ndio maana bibi nakwambia babu ameshazeeka, akili zimerudi yani kama mtoto. Ona sasa hivi ananiambia mambo gani haya?
Sasa no ulijui nono wewe.
Kama umepata mchumba wa ego njoo niambie mie.
Ati Umempata yule bodaboda.
Achana naye.
Ndio maana anakuwa mbishi huyo. Ana yule bodaboda, yule bodaboda yule.
Uliomuona juzi.
Alipita
Wataacha kubebwa hata na pikipiki. Akibebwa na pikipiki tayari kishakuwa mwanaume wake.
Yaani mimi kweli bibi mimi simuelewi babu. Yaani mtu yoyote anayetembea naye wa kiume amekuwa mtu wangu. Sasa kwa tusalimiani na sasa na kiume.
Sasa atakubebaje huyo?
Nakera
Alafu we bwana we. Mi bwana huyu nilimuona.
Ulimuona?
Na yule jamaa si ndio jamaa ati bodaboda yule ndio wa kwako ati.
Wewe una hakika gani kama wa kwangu?
So mlikuwa mmesogeleana.
Wapi? Yaani bibi huyu muongo kweli, tena muongo sana. Yaani mimi kisa tu cha kumuita bodaboda aje anijie, anipeleke kwenye mishe zangu, tayari ameshakuwa bwana wangu. Hivi kweli bibi? Bana mimi bibi sipendi hii tabia kabisa.
Unafanya hivyo
Maana ziwa naacha upande linatokeza ziwa kama hivi, angalia sasa. Mimi naliangalia. Unazidi roho yangu mimi namna gani?
Unamtamani tena?
Simtamani.
Bali
Nitamani, naweza kutamani la kwako.
Mimi nafikiri unamtamani.
Ah, simtamani huyo.
Haya.
Sasa
Waego mdogo wangu, nenda ukapike. Mimi nimetoka shamba nimechoka. Nenda ukapike, mletee na babu yako hapo chakula.
Kwanza nasema hivi kwamba mimi niliweka ahadi kwamba mjukuu wangu akija akapendeza niwe na nimwimbe kama fulani hivi, kama mwimbo kamoja kamwimbo Kalunde watolo na uitikia.
Nakera bana, wazee wengine mkizeeka mnakuwa vibaya tu.
Unamuona? Kuna bwana mmoja aliimbaga hivi. Aliimbaga hivi, mama kama wewe utafanyaje? Ndio hawa sasa. Mama we, kama wewe utafanyaje? Mke wangu mwanajeshi.
Hey, afadhali hata leo tumekutana. Cha kufanya kumchukua mwanaume wangu nini?
Dada, naona hujafunzwa, si ndio? Hiyo ndo salamu.
Sio sijafunzwa. Salamu yani nikusalimie labda yeye nitakuita kiasi gani?
Aya bwana, aya basi twende wote. Bwana wako nani?
Moshi.
Moshi?
Of course.
Yaani wewe ukiniangalia mimi mtoto wa 2000 naendana na moshi, si ndio? Sasa sikia nikwambie, sawa? Utatumiwa sana.
Ila
Sawa? Ila mimi kwa yule bwana wako namuita moshi, sijui mosha. Nilifuata hela. Sijui unanielewa?
yani wewe ndio utakayetumiwa sasa, labda nikwambie sawa
Hey, tena naomba njoo pole pole, sawa? Ulikoamkia mimi ndo nilipolalia na ulikolalia si ndo tunakoamkia, sawa?
au sio? Dada, jichunge, jipange.
Nijichunge kitu gani? Kitu gani wewe unaona nini?
Labda utanifanya nini? Labda utanifanya nini?
Wewe utanifanya nini? Na kwa taarifa yako.
Na kwa taarifa yako hatumalizi kwenda.
Simuachi mshamba wewe. Za watu tu. Nakwambia hivi utanijua vizuri wewe. Labda sio mimi.
Naomba unaenda huko wewe, acha kunipigia kelele.
Niende kitu gani? Niende kitu gani? Nio muone Isaya wewe.
Muone wewe.
Tena nakwambiaje mimi nitakufundisha wewe. Yaani ni mtu mwingine bana, yaani mtu anakuharibulia siku yako tu bila hata kutarajia. Tena huyu. Yaani mimi mtu anakuharibulia siku yako. Yaani ni mtu mwingine sijui inakuwaje. Ah.
Shen sana huyu mdada. Na nitamkomesha kwa taarifa yake mbwa huyu. Napigia kelele. Ngoja niende kwa mganga nikamtibu.
Bibi, hivi babu ana matatizo gani lakini?
Kwa nini? Ila anayeyazungumza babu yako anayasikia kwa watu wanakaa wanakusema sema vibaya, nikasemaje. Jessica akija tabia hiyo aiache. Huwezi ukaolewa mjukuu wangu, iache kabisa hiyo tabia.
Lakini bibi, mimi sio kwamba ni malaya, hapana, ni hisia tu, hisia zangu bibi. Hata mimi mwenyewe nimekuwa bibi, kwani mimi bado mdogo
Jitulize sasa, upate mchumba.
bibi?
Jitulize upate mchumba, uolewe, upate mji, niwe nakuja nakutembelea.
Ila bibi, mimi limeniuma kuambiwa mimi malaya,
Babu yako ndo anakwambia hivyo,
limeniuma sana babu kuniambia.
kazeeka huyo, msamehe. Huo unawahi tu, ukienda kutembea unawahi kurudi. Unaona kama hivi sasa hivi tumetokea shamba tunapeta peta ili tuanze kupika.
Bibi, mimi nimekuelewa, lakini shauri babu anachokifanya sio kizuri.
Sasa chukua huu mchele upete upike. Babu yako yuko karibu kuja, si unamuelewa tena huyo, ukisharudi kawa mtoto akili ya
Sawa bibi, mimi nimekuelewa, lakini bibi, kuja nikupe ube, lakini babu usimwambie.
ehe, simwambii.
Ila anachokisema babu ni kweli.
Ndio
Yule bodaboda mwenzako ametokea kumpenda.
umempenda ndio.
Ah, bibi, mambo ya kuolewa bana yatakuwepo tu, lakini mwenzako kanipeleka getoni kwake.
Pazuri.
Yaani ukuta taa inawaka. Jikitanda hilo tanda tanda kweli.
Ndio, karibu
Hodi. Asante.
tupo.
Asante bibi. Shikamoo bibi.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri tu za hapa.
Nzuri za nyumbani?
Nzuri tu.
Karibu tupo.
Asante. Jessica, mambo?
Poa, vipi shoga yangu?
Safi za hapa.
Nzuri.
Samahani, nikusumbue tu kidogo shoga yangu.
Bila shaka shoga yangu.
Nisaidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa tu? Haya.
Sasa ningekuta hata umepika, ningeomba hata chakula shoga yangu.
Apike mwenzio kwa kutembea. Umwachie nani? Anatembea. Sasa hivi ndio kafika. Mimi natoka zangu shamba, nimechukua ndani mchele kuanza kuchambua. Ndio anafika.
Jessica naye kazidi hata kukusaidia bibi jamani.
Atapika tu leo. Na mimi
Shoga yangu maji hapa.
Asante. Mi niende. Nilipita tu bibi kumuona Jessica.
Labda ulikuwa na shida naye?
Hapana. Nilikuja tu kumuona, mi niende.
Unatokea wapi kwani?
Nimetokea hivi kwa mama mdogo kwenda kumuona. Sasa hajambo tu.
Hajambo. Kwa hiyo umekuja kumpitia?
Hapana. Nimekuja tu kumsalimia, mi niondoke zangu.
Msindikize shoga.
Sawa bibi.
Ila usichelewe kuja kuanza kupika, msikae moja kwa moja.
Sawa bibi. Vipi shoga yangu utokapo huko?
Huko ni kwema tu. Lakini nina ubuyu wa moto moto.
Usiniambie shoga yangu, ulete tu mumwenye wote. Hey, wanae hauishiwagi mabuyu.
Wewe acha.
Niambie shoga yangu.
Si yule Sele anakutaka shoga yangu.
Mimi huyu tena.
Wewe huyo huyo?
Makubwa.
Sasa makubwa kitu gani? Wewe hapo unachoshangaa ni kitu gani?
Hivi shoga yangu unavyoniona mimi hivi, mimi naendana na Sele. Niangalie vizuri shoga yangu.
Sikiliza, sikiliza sasa nikwambie.
Hey, maajabu.
Mimi kweli nakuona na nakujua kabisa ulivyo mrembo. Lakini sasa cha kufanya hapa, wewe kula vihela vyake alafu upite hivi.
We shoga yangu ndio umeongea. Maana hapa nimewamba sina hata mia.
Nakujua shoga yangu, hela ya mafuta huna, ya sabuni ndio usiseme. Kwa nini usile pesa zake? Kula pesa alafu unapita hivi. Asikia nakusumbua wewe mswa mjini shoga yangu. Na uzuri huo.
Hey.
Niende zangu. Maana hapa nilikuwa sijatoka kwa mama mdogo wala nini. Nimemdanganya tu bibi yako mwenzangu. Maana nimeona bibi naye anafuatilia, nikaona yasije yakawa makubwa mwenzangu, yakafika mbali.
Nao kadri anavyozidi kwenda anazeeka akili inakuwa ndogo.
Ila shoga yangu sawa, lakini punguza, umezidi shoga yangu kuzurura.
Kupika wapi? We naye hapana.
Hapana, mimi ukweli nikwambie, mimi naondoka zangu.
Shoga yangu.
Haya.
Bibi, mbona umetulia hivi bibi yangu, kati bibi yangu bado kijana eh?
Nimezeeka.
Umezeeka wapi nayo bibi?
Alikuwa anakuambia nini shoga?
Bibi, nataka uyajue na hayo hayo mengine tuachie sisi bana.
Haya,
Haya.